Serikali ya China sasa imetangaza Jumatatu kwamba Wachina waliooana wanaweza kuzaa hadi watoto watatu, hayo yakiwa ni mabadiliko makubwa kutokana na sera ya hivi sasa inayoruhusu familia kuwa na watoto wawili pekee. Mabadiliko hayo yanayotokana na takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kiwango cha uzazi kimeshuka sana katika taifa hilo lenye wakazi wengi zaidi duniani. Beijing iliondoa sera ya miongo mingi ya mtoto mmoja kwa familia mnamo mwaka 2016 na kuruhusu kiwango cha watoto wawili, ikijaribu kuepusha matatizo ya kiuchumi yanayotokana na kuongezeka kwa haraka idadi ya wazee nchini humo. Lakini mabadiliko hayo hayajafanikiwa kuleta matokeo endelevu katika uzazi kutokana na kupanda sana kwa gharama za kulea watoto nchini China, changamoto iliyopo hadi leo. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.